So tukuja hapa hivi, huyo akamwambia, my sister, nikwambie kitu moja, kitu tutafanya. Tuendelee na hiyo uchawi yetu. Hawa watu wa plot mzima watatujua hatujui. Tutafute pesa. Sasa ndio unaona tunaendelea kukua famous na hii uchawi yetu. So tuendelee kabisa na tupate pesa.
Lakini ndio maana hata nashukuru Mungu.
Ah, nyinyi amwendi church. Wacha, amwendi church.
Mungu ni mzuri. Sawa, nini watoto wangu?
Unashukuru Mungu na uendi church, unaendanga kanisa.
Eh.
Ni kama mnaona vile naombanga huko mbele, naombanga hadi Mungu anashuka, alafu umeanza kusema mimi ni mchawi. Mimi sio mchawi.
Huyu
People, welcome again to this new episode. Maana kuletea live because right now tuko na hii simu ambayo tunataka kupitia tuone ya kwamba ni maneno yapi yako kwenye hii simu. So bila kupoteza muda yote ule, nataka kuangalia ni maneno yapi yako kwenye hii simu. Ya kwanza ni kwamba Mungu huwa anatupenda na Mungu tujali. Na kitu ya kwanza tunafaa kujua kwamba uchawi haina nguvu kwa Mungu, mikono ya Bwana. Huwa tunashinda kwa kila njia. Kwa hivyo hii simu wacha tuzungumze nayo, tuangalie maneno kadhaa ya kwamba hata haina hiyo password, tunakimbizana na wakati tu mbio mbio sababu ya masaa pia. Tukiangalia niongezee lights. Thank you so much for the right. Tunaenda mbio sana kupitia hii simu. Mbona wanakuwekelea wewe ni mchawi?
Mimi sijui, labda waseme hiyo uchawi ilitokea wapi.
Hakuna, huu ni mchawi bwana.
Ni sawa.
Hiyo plot tukai na amani bwana.
Ni kama we ni mchawi mkubwa. Ni kama we ni, ni kama we
Kuna kama bwana yako mwenyewe anatestify wewe ni mchawi.
mumeloga bwanangu, mumeloga watoto, alafu unaanza kusema mimi ndio mchawi.
Kuna kama bwana yako mwenyewe ndio huyu anasema wewe ni mchawi.
Ni kama nyinyi mko kwa kamba, ni kama mmepanga kitu fulani, alafu muita akuje, hapo hakuna shida.
Unataka niite bibi yangu akuje testify?
Hapo kuna shida kweli?
Ndio shida kwa hiyo ploti.
Hivyo kwa hii plot mimi mwenyewe ndio niko mchawi.
Kwanza
Kwa hii plot mimi ndio niko mchawi.
ndio shida tupu kwa hiyo ploti. Kila mara majirani wanakosana. Kila mara sijui wewe bwana yako tamjai settle naye chini, kila siku ni vita. Mbona kwako peke yake?
Yeye ndiye analeta hizo vita. Sijui anaenda anakunywa pombe ndiye ananikucha na hizo vita. Ni kama nyinyi ndio mnampitisha kwa hapo kwa waganga hivi, alafu tukuje tugongane ndio mseme mimi ni
Pombe sijawahi kunywa. Sijakunywa pombe.
Mi sijai muona akiwa mlevi.
bibi yangu.
Kwani kunywa pombe gani hiyo?
Mimi sijui kama mnakunywa, mimi nakaa wakati mnatembeanga na yeye. Mimi sikangi huko.
Hapana, hapana kuendangi hivyo.
Alikuwa ameniwekelea ninakunywa pombe.
Yeah, mimi sijui.
Ati unakunywa mi
Wakati unakucha ni vita, wakati unakucha ni vita. Ni kama wewe mkitembea na huyu ukikucha ni
unajua kwanza
Shida na wewe ukiniambia shilingi hata nikikuonga moja hivi naenda mbinguni.
vita. Tangu nikuje unaenda mbinguni? Wakati unanigonga, lakini mimi nikianza kukugonga utaenda mbinguni. Juu sijai kugonga, wewe unanigonganga.
Bwana.
Shumeshikia ni mchawi original.
Sina kwambia mashetani ziko hapa.
Juu mtu mwenye anagongana vita huyu hajui kugongana, mwenye anatulia ni anajua kugongana na hizo vita.
Ukiongwa moja unaenda mbinguni. Ndio bibi yako mchawi ndio huyu.
Mimi sio mchawi, wewe ndio mchawi wa kwanza.
Bibi yako anaitwa nani?
Bibi yangu atako Agnes Wanga.
Agnes.
Agnes. Atako Agnes Wangari.
Wacha hiyo ukweli ipatikane, na isipopatikana na nisikupate hapa kwangu tena.
Hakuna, hapana. Wewe ndio umeconfuse bwanako hata aendagi kazi, umemwambia ati uko, ati umemwambia uko na pesa umeweka mali akange tu kwa nyumba.
Ni kama umekuja hapa umeanza ni kama umeanza hiyo uchawi wako hapa.
Umefanya huyu jamaa asiende kazi. Najua kila kitu, si ati sijui.
Sikiza, sikiza.
Mimi
Acha nisome hizi sasa, acha nishike mic. Agnes amemsave Agnes number 3. So Agnes anaambiwa, yes, uliniconnect na ule mchawi, but mi nikataka kuokoka nikashindwa.
Thank you.
So
I told you.
Agnes huyu akamwambia, na imagine mimi nimejaribu kumaliza bwanangu nimuue na niue watoto wangu, lakini nimeshindwa. Ehe. Huyu pia akasema, sikiza vile anasema, Agnes akasema hata mimi mzee wangu nataka akufe ndio nichangiwe pesa, hiyo pesa nijenge nyumba. Lakini for
unajua, si umesikia mchawi wa kwanza ndio huyo.
Wewe ndio mchawi wewe.
Wacha tuone. Ai, wewe endelea kusoma.
Umefanya sana, umefanya kwa uchawi.
acha niendelee, acha nisome.
Hakuna cha hiyo.
So haja naendelea kusoma, nisikie hapa. Akamwambia, imagine mimi nilienda kuombewa kwa pastor. Manse nilichomeka kuchomeka. Hata saa hii kwa mwili yangu mimi tu hata siwezi ita Mungu. Nikiita Mungu tu ni kama mimi na shetani tunapigana na wachawi. So tukuja hapa hivi, huyo akamwambia, my sister, nikwambie kitu moja, kitu tutafanya. Tuendelee na hiyo uchawi yetu. Hawa watu wa plot mzima watatujua hatujui. Tutafute pesa. Sasa ndio unaona tunaendelea kukua famous na hii uchawi yetu. So tuendelee kabisa na tupate pesa.
Si unaona?
Mchawi. Nimekwambia.
Mimi sio mchawi. Angalia vitu mwanza kuweka. Mimi sio mchawi. Wachana hiyo maneno hapa.
Mtakaa tu peke Maliza 2 months lakini.
Ah, eti mimi ndio mchawi. Hakuna.
Ningekufa.
Oh,
Hakuna cha hiyo, hiyo ni yenu mmeanza kupanga mimi ni mchawi. Nani amekwambia ni mchawi? Hebu nilete hiyo pasta hata na mimi aniombee nichomeke.
Ushaingiza hiyo story kwa bibi yangu.
Kama mmeona siri vile niko mkusafi, hakuna na hiyo. Kwani mimi Mkristo naenda huko kanisani hata na upili kuupili, alafu mwanze mwanze kusema mimi mchawi.
Kristo gani ambao unaharibu? Bibi yangu ushamuingiza kwa hiyo story.
Si kila siku naendanga kanisa na naendanga mapema. Sinafika huko kwa church mapema sana.
Kabla nifike hell utafika mbele.
Wapi?
Uchawi yako.
Wapi? Nifike wapi?
Kabla nifike hell, utafika mbele uchawi yako.
Mimi ndio tatangulia kwenda mbinguni. Mwenye
Mpaka unataka kuua bwana yako. Hakuna ingiza bibi yangu kwa hiyo story. Sure.
Hakuna cha hiyo, mimi sio mchawi. Wacha na hiyo maneno.
Hakuna kuingiza, ameingiza bibi yake alikuwa kuuchawi.
Si yule alimpeleka na rada akamwambia
Mimi nikampeleka nikamwambia enda kwa chachi aombewe achomeke. Mimi ndio nimwambia hata hiyo ni maneno mumeweka tu, ni kama hiyo message nyinyi ndio mumeandika hapo mseme eti ni sisi. Hata sikujua hii simu iko na hiyo maneno. Ni kama mlipanganga kitambo.
Bro, Hapo una
mimi sio mchawi. Hapana, mimi sijaandika. Hebu muite aseme eti ni mimi tuliandikianga na hebu muite akuja hapa. Hebu aseme eti ni mimi.
Ndio maana
Ah, hapana, hakuna cha hiyo. Hakuna. Mimi nikakukataza usike simu yako. Wewe nasikanga yako. Wewe nasikanga simu yako unanipea unakubali.
Sio nakubali. Mimi nakubali.
Mimi mchua hivi.
Umekataa, lakini
Ah, nyinyi amwendi church.
Nashukuru Mungu.
Wacha.
Mungu ni mshukuru.
Amwendi church. Unashukuru Mungu na uendi church. Unaendanga kanisa.
Eh.
Ni kama mnaona vile naombanga huko mbele, naombanga hadi Mungu anashuka, alafu umeanza kusema mimi ni mchawi. Mimi sio mchawi.
Mashetani yako ndio inashuka.
Hapana, si ni Mungu anashuka na hata mimi niko na eliti nzuri, ndio maana amwendi church ndio mnagonjeka, alafu umeanza kusema mwenye Christian alafu mwanze kusema eti mimi ndio mchawi.
Hakuna. Kuna hiyo plot iendelee salama.
Hakuna. Hebu itanga hiyo bibi asa kuja aseme hiyo bibi yako akuja aseme kama sisi ndio wachawi.
Akitestify ni ukweli. Na akisema ni wewe.
Sawa, hakuna hapo shida. Akisema mimi ni si hivyo mmepanga hata yeye. Akisema hivyo mmepanga hata yeye ni mimi.
Kama bwanako anajua hivyo, mbona bibi yako hajui?
Hivyo hivyo mnataka kukaa kamba ni nikae mimi peke yangu, mseme eti mimi ni mchawi lakini hamuniwezi. Mimi nitapaki hapa hapa.
Sababu uchawi iko juu, si ndio?
Hapana, ni kama tu nimetangulisha Mungu mbele ndio maana mnasema hivyo.
Mungu ndio mchawi wetu. Sasa wewe uchawi yako hiyo.
Hivyo ni si ya Mungu.
Wacha nikuacha, let me warn you.
Au- Na unajua, na unajua wengi hawaendi mbinguni, wadogo ndio wanaenda mbinguni.
Mimi kwangu iwezi. Niko na Mungu wangu, sawa?
Ndio maana mmekaa wengi, nimekaa mmoja, ndio maana sasa
I'm one of them. Hawakwenda mbinguni, I'm one of
mmeanza kunipiga vita, alafu mseme mimi ndio mchawi, si nifo?
Hapana.
Si hakuna.
Hata kwa nyumba
Hakuna ene mchawi hiyo area yote.
Sawa.
Na kujui.
Mnajua aje?
Mpaka mama wa nyanya pale juu.
Sasa mnajua mnajua aje mimi ndio mchawi?
Nakujua. Ninakununua nyanya pale juu la mama kaniambia yule wakati plot ya wachawi. Nikamuuliza wachawi.
Na huyu amekwambia-
Akaniambia ule mama na nini mchawi.
Alafu mimi alijua aje mimi ni mchawi kama hatufanyi uchawi na wewe?
Of which ni wewe. Bwanako nakuruka.
Hivyo hivyo wacha Ni kama ataniluka tu, ataniluka kwa sababu mumemuloga, mumempeleka sijui wapi, alafu mumeanza message gani?
Bwanako mwenyewe anakuruka.
Saa hii tungekuwa maiti saa hii.
Maiti gani? Maiti gani?
Lakini Mungu tu ametujalia.
Mimi sio mchawi, wacha kusema maneno ya uchawi, mimi hiyo sijui mimi.
Mpaka bibi yangu amebidi ingie kanisa direct.
Mimi hiyo sijui.
Bibi yangu imebidi ingie kanisa.
Wacha nikuulize, vile uko hivi, vile uko hivi, mimi na pipi yako nani mkubwa?
Bibi yangu.
Ni hata sasa hivyo, si ni hata sasa niambia ni hiyo uchawi.
Kuna wewe na wewe kuja na uchawi mwingine hali ya juu.
Hapana, hakuna cha hiyo.
Hiyo plot inaondokea.
Wewe wa kwanza Wacha na utaenda kabisa, na nataka uende sasa kwa sababu umeleta hiyo uchawi wako hapa.
nihame niende kabisa.
Tangu kuche hizo plot tumeanza kugombana, watu waseme eti wameanza mimi ndio mchawi. Chu ninasema wewe ndio mbaya.
Kuja mko mnakosana na huyu. Huyu ameishi hivyo.
Huyu anaishi hivyo hivyo.
Hivyo
Unaona
Na nimempata akiwa hivyo.
hivyo Hivyo ni yeye alikutafuta akakwambia kuna plot unakuja kukaa.
Unaona vile ukimwongelesha maneno ya uchawi.
Hakuna cha hiyo.
Anaruka.
Mtatoka na yeye na mtaenda na mtaniacha. Hakuna cha hiyo. Kama wewe mwanaume, mimi ni mchawi, mimi ni mwanamke. Si nivyo ukaenda ukamwambia hivyo niko na nguvu ya kukushinda, ukashindwa kuniulizia alafu ukaenda kwa huyu kumwambia huyo uchawi.
Bro, kuna wakati wewe pia bibi yangu fitina. Nimetoka job.
Fitina gani?
Ngoja niseme.
Hiyo maneno tutazungumza in the next episode. So my good people, haja tupatane na huyu mwingine, huyu mke wa huyu, tusikize kwamba kama kwa kweli hii maneno ni ukweli ama hii maneno anazungumza ama ni ya uongo. My good people, I love you, I love you all. To meet the next video, subscribe, like and comment and share worldwide.